Alright, now straight up kwenye kile ambacho tumekuandalia leo kupitia Refresh ya Wasafi TV. Bwana, leo tupo na jasiri mwongoza umbea Juma Lokole ame step in kwenye Refresh. Na unajua ukishamuona huyu jamaa kuna jambo ambalo linaenda kuharibika. And kama umekuwa ukifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, of course Lokole tunafahamu ni mtu fulani ambaye kifua hana. Kiukweli tuiweke hivyo. Chochote ambacho anajisikia kuongea, wanakiona hakiko sawa, yeye huaga yuko very straightforward. Na kupitia mitandao ya kijamii, kama umekuwa ukifuatilia Instagram page yake, Juma Lokole amekuwa ni kinara wa kuiponda sana ndoa ya Lukamba ya kwake na mke wa pili, Bibi Cecy. Amekuwa ni mtu ambaye ana negative comments sana kuhusiana na hii ndoa. Anamsema sana mke mdogo kwamba oh, sijui ana sura nzuri, oh, Lukamba sijui kakurupuka. Kuna maneno mengi sana ambayo yanaendelea mitandaoni. Na leo tupo na Juma. Kwanza tungependa tuanzie hapo. Sababu zipi ambazo huwa zinakupelekea wewe kumdiss sana Cecy? Kwa sababu Lukamba ni mwanafamilia wa WCB na tunavyofahamu Juma Lokole na WCB yani kindakindaki, yani wako nganganga. Sasa kitu gani ambacho kinakupelekea mpaka unaamua kumdiss sana huyu bibie?
Lukamba hayawani mdozodozo. Hasidi nafsi sekretari wa shetani. Mimi nitasema na yule mtu hajielewi, hajitambui. Kama yeye kweli ana mapenzi ya dhati, mbona anamnyanyasa mke mkubwa? Anamnyanyasa mke mkubwa, mke mkubwa kakonda, haeleweki, yupo kama dada wa kazi kutoka Iringa. Kweli utasema mwanaume rijali? Mwanaume rijali tunawaona wanahendo vizuri wake zao. Tunamuona Bwana Isiaka, japo kuna vita baina ya mwanamke na mwanamke, lakini anahudumia vizuri huku na huku. Yeye kabezi upande mmoja, kabezi kwa bibi mdogo yule Fidodido, hiyo ndo sister. Mwanamke kakonda hata nuru ya uso hana. Utasema mwanaume rijali?
Anasema yeye Sherukani
Ana ushirika gani? Mashavu amemshuka kafikiri mimba aliyotunga nje ya mfuko wa uzazi. Ana ushirika gani yeye? Aende zake.
kupenda.
Anajua kupenda wapi bwana, anapendezewa babu. Unajua wanawake wako hivi. Wanamtumia kwa sababu Lukamba ana jina kubwa. Umeelewa vizuri? Kila mtu anataka fame yake. Mwanamke ambaye anampenda Lukamba kwa dhati kabisa ni yule mke mkubwa. Na Lukamba kaachana na yule mke mkubwa kwa sababu mke mkubwa hapendi matumizi mabaya ya pesa. Lukamba anapenda mambo ya ujana, mambo ya kujiachia. Unajua sisi vijana twende mbele turudi nyuma, kuna maisha baada ya ujana. Yule mke mkubwa anatengeneza mazingira yaliyokuwa sahihi kwa mtoto wake kwa sababu Lukamba amezaa naye. Kwa hiyo leo kuna leo utachezea pesa. Umri unaenda, sio kila siku utakuwa Lukamba yule yule, Lukamba yule yule miaka 20, miaka 30. Umeelewa vizuri? Finali uzeni. Sasa kaenda kwa yule Fidodido, Fidodido anautaka ujana, mara ipo huku, mara kesho kutwa ipo huku, mara kesho kutwa kampeleka huku. Vile Vingereza vya mke mdogo ndo vimemzuzua, lakini kichwani hamnazo.
Lakini sio vizuri mtoto watu mnamsema vibaya. Lukamba anasema anakosa raha, yani mnamkata.
Sio type yake.
Kumbuka na wazazi huyo.
Sio type yake. Mwanamke yule jamani, hey, wakiitwa wanawake yule mwanamke anatoka. Yule mwanamke anatoka, mwanamke kakonda vile hana hata vitamini Z. Maana A pia tunamuonea, Z pia hana. Wa nini yule mwanamke? Katika crew yote WCB, mtu aliyetia fola, aliyezalilisha crew ni Lukamba. Niseme tu kweli. Utamfananisha mwanamke wa Ricardo Momo na mwanamke wa nanili wa Lukamba? Kweli?
Ndo mapenzi lakini.
Hakuna mapenzi ya hivyo bwana we, na shirki pia inachangia. Ukiniambia shirki, shirki.
Nini?
Wanawake wembamba wanaongoza kwa shirki. Wewe chunguza, wanawake wembamba, wanawake wanaovaa miwani ya macho, wanaongoza kwa shirki hatari, wanajua kunuia.
Wewe unamshauri nini bwana Lukamba?
Mimi kwa kumshauri arudi tu kwa mke mkubwa, aangalie familia yake, amwangalie mtoto yule na malezi na vitu kama hivyo. Lakini akijifanya mimi sherikani, usherikani hana. Sherikani mashavu amemlegea, rafiki mimba aliyotunga nje ya mfuko wa uzazi. Ana ushirika mgani? Aende atupumzishe huko.
Lakini mnavyofanya kama hivyo, yeye ni chaguo lake sahihi kachagua. Lakini waungwana mmekuwa mnamjia juu kwa chaguo lake. Dini yake inaruhusu kuoa wanawake zaidi ya wanne. Kwa nini mnampangia?
Hatumpangii, na sisi tunarudi kwenye dini hiyo hiyo. Unapooa tunaambiwa tukumbushane kama vijana wa Kiislamu. Unapooa wake wawili basi hudumia huku na huku, si balance sehemu moja. Lukamba sasa hivi hata zamu hana kwa mke mkubwa. Mke mkubwa yupo mwenyewe, gesi inaisha, Lukamba hudumii. Mwanamke hajui anavaa nini, haya akianza kuchepuka utasema mwanamke malaya. Wakati wewe mwenyewe umlei vizuri, umhendo vizuri, umebezi huko sister du macho juu, hiyo ndo sister yule. Wakazi gani yule?
Juma Lokole, anaitwa Juma Lokole. Anakuambia wanawake wembamba wanaongoza kwa shirki. Jamani, kweli haya maneno? Eti na wanawake wenye kuvaa miwani. Anyways, tuendelee, tuachane na hiyo story. Bwana, na uhakika utakuwa umeona vuguvugu ambalo linaendelea mitandaoni kati ya Shamsa Ford pamoja na Aunty Ezekiel, ambapo walikuwa wanabishana sana kwenye comments pale chini baada ya Shamsa kuandika ile comment yake kwa Aunty kwamba shoga yangu nilidhani una akili kumbe mandazi, na maneno mengine mengi akaendelea mbele. And then everyone akawa very shocked kushangaa kitu gani ambacho kimepelekea Shamsa kumwandikia Aunty Ezekiel vile, kwa sababu tunafahamu hao ni watu ambao ni washikaji na wote ni washikaji zake pia Juma Lokole. Huwa tunaona comments zenu, lakini pia baadaye Aunty of course akaja akajibu na yeye akamwandikia kwamba wewe ni mpuuzi, siwezi kubishana na mwewe, achana na maisha yangu, na comments zingine nyingi zikaendelea huko mbele. And of course yote haya yametokea kutokana na baada ya hizi scandal ambazo zilikuwa zikiendelea kuhusiana na Aunty kudate na Kusa na kwamba na ujauzito wake. Of course kupitia Refresh tuliwahi kuletea pia, if you recall. So Juma, tunafahamu wewe ni mtu ambaye hizi story huwa unazijua, yani unazielewa, na probably hizi comments pia umeshakutana nazo. Na we wanted to hear kutoka kwako. Wewe una kipi ambacho unaweza ukazungumzia, let's say kutokana na ili vuguvugu kati ya Aunty pamoja na Shamsa ambayo inaendelea mitandaoni, because later on tulikuja kuona Aunty tena kaja kutupostia kwamba ameachwa tena. Sasa tuelewi bwana nini kinachoendelea ulimwenguni.
Ah, kuachwa kawaida naye Shamsa Ford afanye kutulia. Mjane asiyekuwa na mume mpaka leo hii, mtu mzima, umri, ndevu za pua, mvi za pua zishamtoka jamani. Sasa hivi atafute mwenzake apate kumstiri, wakufa na kuzikana, asiingilie mahaba ya watu. Mbona watoto wapo wengi tu jamani mtaani. Basi hata Lukamba angeenda kwa Shamsa Ford ningesema alhamdulillah, Shamsa Ford ana nyama. Shamsa sasa hivi dunia haitaki hivyo. Tafuta mwenzako mrudie Chidi mapenzi.
Ila
Jesus Christ.
amemchamba anti kwamba anatembea na watoto,
Yeye anatembea na wakubwa. Wa kwake mkubwa yuko wapi? Alimuonyesha sasa hivi ana kipara katikati, ana mvi za pua, yuko wapi huyo mkubwa alomweka yeye? Bora huyo anatembea na watoto anapata faraja ya roho. Watoto ndo wanajua kabisa kuhendo. Wanajua wakipiga engo hii, wakipiga engo hii kidogo. Si huyo hapo Mama Kuki sasa hivi.
kaachwa tena namuona.
Hata kuacha hajaacha kibamba ati mahaba.
Kwa ile katudanganya.
Wapo kibamba ati ndugu yangu. Toka niingie ndugu yangu, asahau mpaka dunia igeuke. Pale kafika kwa mtoto wa Kitanga Kusa, anaruka kama Jackson yule.
Tusahau tena kurudi kwa ndugu yetu dansa.
Nani? Dansa. Ah, dansa endelee tu kudensuka. Maisha yanaendelea ndugu yangu.
Ndio basi tena.
Ai, shughuli imeisha. Wale wako kama maua.
Warudiani tena.
Wapi warudiane?
Waliachana wakarudiana. Hii nahisi inaweza karudi.
Hii imetoka ndugu yangu. Kama fuso linaelekea Morogoro ndo kwanza hizi tupo Chalinze. Hata Dumila hatujafika. Shughuli hamna tena, malgea te. Waswahili wanakwambia.
Ujauzito upo kweli pale?
Ujauzito. Ah, ujauzito upo. Anti mbegu zake zinanawili, hazina kwa kasi ukakasi ndugu yangu, wala hazijashika utandu. Tena atatoa mtoto bomba tali.
Mjini kuna mambo, yani mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo bora Lukamba atembee na Shamsa Ford. Jamani. Anyways, huyo ndo Juma Lokole mwenyewe, jasiri mwongoza umbea. But that's it for today. I can say it's a wrap. Asante sana kwa kuchukua nafasi au kuchukua muda wako kutazama Refresh kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini nikuachie pia habari njema kutoka mtandao wa Vodacom. Make a shout out to Vodacom, mtandao super pekee Tanzania ambao wanakupatia mambo super pekee. And just so you know, kwa sasa hivi Vodacom wamekuja na kubwa kuliko na wanakuambia maliza mwenyewe, yani kifurushi chako bei yako. Kazi ni kwako sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Vodacom inakupa wewe mteja wake uhuru wa kujichagulia bando lako, lakini pia wewe ndio utaamua unataka nini zaidi, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message au combo ambayo inakuwa inachanganyika. Kisha utachagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu later on utachagua kiasi unachotaka kulipia. Kwa mfano, inaweza ikawa Ikawa 1500, inaweza ikawa 1000, inaweza ikawa 2000, inaweza ikawa ni 10,000. Ni wewe tu kuchagua. Kujiunga ni kama kawaida, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu uchague ya kwako tu, then uchague jimixie bando, alafu unakuwa na uhuru wa kujichagulia bando lako linalokutosheleza wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Yes, so that's it. Mega shout out to the man behind the camera, Onesmo, bila kusahau main refresh producer CB pamoja na Dua Santana na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Tunakutana tena Monday, same time, same place, right here on Wasafi TV. Have a lovely weekend. Refresh, powered by Vodacom.